Kwa siku ya leo. Na katika baadhi ya yale mengi ambayo yameandikwa, kuna kisehemu kinasema siri kubwa ya kuondoa hofu ya kutojiamini ni kuijaza akili yako imani kubwa. Amini kwa kiwango kikubwa kwamba Mungu atakufanikisha katika yale unayoyapigania, hasa kama yatakuwa na lengo la kumtukuza Mungu. Wangapi huwa wanaamini kwamba mambo yao yatafanikiwa? Wanyooshe mkono. Amina, mbarikiwe. Kwa nafasi hii sasa, ni kabla sijamsogeza mezani kwangu, niseme kwa ufupi kuhusiana na mtumishi ambaye atakuja hapa. Nitakuwa na Deus Cosmas Kanunu ambaye ni mkurugenzi wa Radio Uhai pamoja na Uhai Store, lakini mimi huwa ninavutiwa na historia yake kwa namna ya tofauti sana. Ni mtoto wa mchungaji aliyeanzia from zero to hero, nadhani mnafahamu, lakini amekuwa mkurugenzi wa makampuni mengi mpaka ninashindwa kuzungumza. Ameshakuwa mkurugenzi wa Global Recording Network ambayo makao makuu yake yako nchini Marekani. Ni mkurugenzi pia wa Radio Uhai pamoja na Uhai Store, ni mkurugenzi wa Light in Christ Ministry, ni mkurugenzi wa karibu sana Deus Kanunu, na naomba makofi tafadhali kwake wakati akiwa anasogea mahali hapa na kwa uzuri kabisa. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbona unasikika chini? Mbona unasikika kwa mbali sana? Mimi sauti yangu inasikika. Mnanisikia mpaka kule mwisho?
Najua yawezekana nina hofu sana na maswali.
Una hofu sana.
Amina.
Amina. Wewe ni mwinjilisti pia na unafanya huduma kwa namna kubwa na ya tofauti katika sehemu nyingi. Umeshawahi kupata wasiwasi ukikaa mbele za watu hivi kuzungumza? Uoga, wasiwasi au kitu chochote ambacho kinaweza
Jambo la wasiwasi kwa binadamu ni kitu cha kawaida, lakini baada ya muda huwa unaondoka.
kabisa?
Kwa hiyo hakuna mtu asiye na wasiwasi, hasa unapokuwa mbele za watu, kwa sababu hujui utaenda kusema nini.
Amina. Mimi nikukaribishe na uone ni jambo la kawaida tu tutakapokwenda kuzungumza. Na msikilizaji ambaye pia unatusikiliza kupitia 94.1, tutazungumza na mkurugenzi wa Radio Uhai FM, lakini pia ni mwinjilisti wa kanisa la Efeso Baptist, anaitwa Deus Cosmas Kanunu. Tutazungumza kuhusiana na nguvu iliyomo katika kufikiri mambo mema na kuyatenda. Nimezungumza kwa ufupi kuhusiana na Deus Cosmas Kanunu, lakini kwa upana pengine mimi naweza nikawa nimeingia kichakani, nimezunguka mbuyu. Tuambie Deus Cosmas Kanunu ni nani kwa upana?
Deus Kanunu ni Deus Kanunu. Ni baba mwenye mke na watoto watatu.
Kwa hiyo wale mloko mnaona maono, poleni, alishabebwa. Sawa. Nikukaribishe sana, lakini nishai kupenyezewa taarifa za chini chini kwamba uliwahi kuwa mwimbaji. Ni kweli?
Mwimbaji.
Na ukawa unapiga gitaa mzuri sana.
Ya, nilishawahi kupiga gitaa, lakini nilikuwa napiga zile garatoni zile.
Aha.
Nilikuwa napiga mipigo ya tuseme sijui ni mipigo gani. Hata mimi sielewi ingawaje nilikuwa napiga, lakini nilikuwa napiga.
Kwa sasa hivi hata ukipewa gitaa unaweza kupiga.
Ukinipa garatoni sio hayo. Ukinipa garatoni napiga.
Asante sana.
Kwa hiyo nilikuwa napenda garatoni.
Amina. Mimi nikukaribishe na ujisikie huru, na nilikuwa najaribu kukuweka sawa maana umenihakikishia kwamba una kawasiwasi kandani. Na tupate kuzungumza kwa kina, ikiwa mimi pia ni mmoja wa wafuatiliaji wakubwa wa vipindi vyako ambavyo unakuwa unavifanya na machapisho mbalimbali ambayo unakuwa unaandika pia kwa njia ya mtandao na sehemu nyingi.
Asante sana.
Lakini pia una kitabu, na kama mlikuwa mkisikia, kinaitwa Nguvu Iliyomo Katika Kufikiria Mambo Mema na Kuyatenda. Ni shilingi 10,000 ukikitaka, kiko pale, kina mambo mengi, kina kurasa karibia 150. Najua kuna mtu aliwahi kusema ukitaka kumficha Mtanzania weka kwenye maandishi. Unaweza ukaweka humu dola 300 afu kampa kitabu akaenda akaweka, akaja akafulia siku moja hata asikumbuke kama aliwahi kupewa kitabu. Kwa hiyo mimi nikukaribishe, na kikubwa katika mambo ambayo umewahi kuzungumza katika baadhi ya vipindi ambavyo Umekuwa ukifanya na umewahi kuzungumzia nguvu iliyomo katika fikra binafsi na kuhakikisha yale ambayo unakuwa unayafikiri na unayatenda. Sasa mimi ningetaka unielezee tu kwa uchache, tunaposema fikra tuna maana gani na tofauti gani kati ya fikra njema na fikra zile za kupita, za kutembea. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mungu kuwepo katika jukwaa hili na mbele ya watu ambao tuko katika ibada hii ya usiku
Amen. Wagana.
wa agano. Na baada ya hapo niseme tu ya kwamba mimi niseme kwamba lile swali ambalo umeniuliza kwamba nini maana ya fikra na tofauti kati ya fikra zina, umesemaje?
Tofauti kati ya fikra, yani unipe maana ya fikra kwanza, alafu baada ya hapo nitofautie kati ya fikra njema na fikra za kawaida ambazo hazina matokeo chanya.
Fikra inatokana na neno na kwangu mimi ni kufikiri. Na kufikiri ni yale mawazo ambayo unakuwa nayo, na hasa wakati unapokutana na changamoto mbalimbali na katika maisha ya kila siku. Ni yale mawazo au idea au vitu fulani fulani zinavyokusanyika kwenye kichwa chako kwa ajili ya kutekeleza jambo fulani. Kwangu ndio naweza nikaita ni fikra. Na nikija napenda kuwa najibu kama kwa mkato au kwa ufupi ili kwamba tuweze kuokoa na muda pia.
Yeah, sawa.
Nikija kwamba fikra sijui umesema njema na mbaya, hakuna asiyefahamu. Na fikra mbaya ni zile ambazo unaweza ukawaza tofauti na mfumo au na mpango wa kimungu wakati ukiwepo hapa duniani. Na zilizo njema ni zile ambazo unawaza sawasawa na ambavyo Mungu anavyohitaji katika mambo mema au katika yale mambo yanayomtukuza Mungu, ili uweze kuleta maendeleo kwa kipindi chako wakati unaishi. Najua kila mmoja ana kipindi chake. Kwa hiyo kwa kipindi chako ambacho Mungu amekupa neema ya kuishi. Kwa ufupi naweza nikasema hivi.
Asante sana. Bado tusimamie hapo hapo kwenye fikra, na wanasema kabla ya kutenda lazima ufikiri. Kabla ya kufikiri kuweka mpango, kabla ya kuweka mpango, ukifikiri unaweka mpango, mpango unatenda. Moja ya changamoto ambazo zipo kwa vijana, ambao asilimia kubwa hapa nikitazama kwa macho yangu madogo ninaona asilimia kubwa ni vijana. Hakuna mwenye miaka 60 anyoshe mkono. Hapana. Kwa hiyo wengi ni vijana. Moja ya changamoto ambayo tuko nayo vijana ni kutokuziamini fikra zetu na kuzipelekea katika uthubutu wa kufanya kile ambacho tunakuwa tunajiamini. Kwa mfano, ninaweza nikatolea mfano mwepesi na rahisi. Mimi ninafikiria kuhusiana na biashara ya mgahawa. Ninaogopa kupata hasara. Hiyo nimeanzia kwenye fikra. Ninaogopa kupata hasara. Nimeua ndoto yangu. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto pia ya vijana wengi ambayo tuko nayo, wanaua ndoto zao kwa kuogopa katika kuthubutu. Mtu gani anaweza yani mtu ni jinsi gani anaweza akazitumia fikra zake, mipango yake kuhakikisha anafikia kile ambacho anakitaka kiwe katika maisha yake ya kila siku?
Asante sana mtangazaji Yohana Dionis. Niseme ya kwamba vijana, kwa mfano watu wote tuliokaa hapa, hakuna ambaye hafikiri. Na kila mmoja ana mawazo. Kuna wengine wanawaza mwakani wananunua basi jipya. Kuna wengine wanawaza hapa kuoa wazungu. Kuna wengine wanawaza kuolewa na wazungu. Kuna wengine wanawaza kujenga nyumba za ghorofa. Kila mmoja hapa anawaza. Na kuna wengine sasa hivi akitoka hapa anawaza kufanya jambo fulani. Kitu ambacho kinatofautisha ni uthubutu wa kufanya. Kwamba unachokiwaza umejipangaje kukitimiza. Mfano nitoe. Kwa mfano unapanga kuoa mzungu. Ni mazingira yapi yatakayokupa mzungu? Si ndio? Kwamba wewe unataka kuolewa na mzungu.
Halafu marafiki zako wote ni Waafrika, utaolewa na mzungu?
Mungu anaweza akaleta muujiza.
Ni muujiza. Mimi kwangu naamini habari ya muujiza. Nijibie hiyo na muujiza pia. Lakini pia ilishawahi kufundishwa. Na mimi sipendi kutembelea sana katika muujiza. Kwa sababu muujiza ni kitafasiri kwa tafasiri ambayo mimi naifahamu ni mbaya kidogo, kwamba muujiza maana yake ni kitendo cha Mungu kuacha shughuli zake kule mbinguni ambazo anazifanya, akaja kwako kukukwamua mahali ulipokwama, aidha kwa sababu ya uzembe ulionao. Kwa hiyo Mungu anaacha shughuli zake zote, anakuja kwako kukusaidia umekwama, alafu anakutoa. Kwa hiyo wanapata shida mtu anaposema nimepata muujiza, nimepata muujiza. Mimi kwangu na tafasiri amemwachisha Mungu shughuli zake, amesimamisha kule, akaja kwa ajili yake kwa sababu tu ya uzembe fulani ambao amefanya. Kwa hiyo nikirudi kwenye idea kwamba una wazo la kujenga nyumba, niseme hivyo. Sasa kinachofuata, utakaaje katika mfumo wa kufikia kuijenga nyumba? Sasa unawaza kujenga nyumba, nyumba inatakiwa ijengwe kwa fedha. Haiwezi kushuka mbinguni ikaje ikakaa. Na wasikilizaji pamoja na watu tusikiliza kupitia Radio Uhai na wenyewe wanatusikiliza. Nyumba haiwezi kashuka kutoka mbinguni ikaje ikakaa. Kwa maana cha kwanza unahitaji kufikiri nitajenga nyumba ya aina gani, na hiyo nyumba inahitaji kiasi gani, na nitaijenga kwa muda gani. Hapo ndipo unaanza. Lakini inahitaji fedha, Yohana na wasikilizaji pamoja na tuliokaa hapa. Hiyo nyumba utaijenga ukipata fedha unatumia, ukipata fedha unatumia. Utaijenga kwa mfumo gani? Kwa hiyo ni lazima kuwe na vitu ambavyo vinakupelekea kufikia ndoto zako. Hilo ni jambo la msingi. Kwa mfano nitoe mfano gani kwamba una lengo la kuwa daktari. Kwa maana hiyo akili yako unatakiwa uiseti katika mfumo wa kuwa daktari. Hata marafiki unaokuwa nao ni wale wanaoelekea kwenye udaktari, na ikiwezekana uwe na marafiki wengi ambao ni madaktari ili wakufundishe njia ya kufika kuwa daktari. Labda nikomee hapa.
Asante sana. Nilikuwa nikipitia kitabu chako na moja ya tabia ambayo wewe ni bosi wangu ambayo nimeishuhudia mimi kwa macho, na nitapenda pia wengine tushirikiane kwa sababu kuna watu wana tabia kama hiyo. Huwa una tabia ya kujiamini kupita kiasi. Sasa tuzungumzie hapo kwenye tabia ya kujiamini kupita kiasi katika upande wa fikra, katika kufanya yale ambayo tunakuwa tunayatamani. Kuna madhara gani mtu anapojiamini kupita kiasi katika kutenda yale ambayo anakuwa anayatamani kuyatenda? Kwa mfano, mimi ninaamini kwamba nina kipawa kikubwa kuliko mtu ambaye yuko juu yangu, na ninatamani kuonesha ule uwezo, na anapojaribu kunielekeza ninatamani kuonesha, na ili kupunguza kile nasema huyu anielewi, naachana naye, nitapata mtu mwingine. Kuna madhara gani ninapokuwa ninafanya jambo katika maisha yangu kuwa na kujiamini kuliko pitiliza?
Madhara yaliyopo kama lile jambo unalojiamini nalo ni baya, lakini kama ni jema, mimi sioni madhara, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, akatupa akili ya kufikiri na kufanya. Na unapojiamini, kwanza kujiamini ni sehemu ya utukufu wa kimungu. Mungu yeye mwenyewe alijiamini katika mambo mengi. Aliwaambia wana wa Israeli, nitawatoa Misri, nitafikisha Kanaani. Kwa hiyo aliamini ya kwamba alichokipanga juu ya wana wa Israeli ni sahihi na atakifikisha. Mimi ninajiamini kwa kweli, na napenda sana kujiamini katika kila kitu ambacho nataka kukifanya. Kwa mfano, nilipotaka kuandika kitabu hiki, ni yale mafundisho ambayo nimekuwa nikiyafanya, na ninashukuru kiko hapa, Mungu amenisaidia kimetoka, na ninawaomba watu waniunge mkono. Kuna wengine wanasema nimepata taarifa 10,000 ni kubwa. Kitabu hiki ukikisoma kinaweza kikakuzalishia zaidi ya hizo 10,000 ukikinunua. Lakini kwa sababu hatuna utamaduni wa kusoma vitabu, unaweza ukakiona, ninunue tu kitabu 10,000. Hiyo sina naweza ikanifikisha sehemu fulani, au nikala siku tatu. Kumbe badala ya kula ile 10,000 ungeiweka kwenye kitabu hapa, maana yake kwamba ungepata maarifa zaidi ya kukuletea zaidi ya 10,000. Unaona? Kwa hiyo ni katika hilo. Kwa hiyo kujiamini Mimi sioni kama kuna madhara kwa upande wangu. Labda kama kuna wengine wanaamini kwamba kujiamini kuna madhara, lakini kwa upande wangu siamini kama kuna madhara. Ikiwa ninafikiri jambo jema na ninataka kulitenda. Kwa mfano mimi nataka kujenga nyumba, nikajiamini kujenga nyumba, kuna madhara gani?
Sawa.
Hakuna madhara.
Kujiamini ni tabia.
Ni tabia na unaweza ukaitengeneza pia.
Ni tabia. Unaweza ukaitengeneza.
Yes.
Sisi walokole huwa tunaamini zaidi kwenye maombi. Je, ninaweza nikaitengeneza hiyo tabia ya kujiamini kupitia maombi?
Ukaanza kuomba ili upate kujiamini.
Ili nipate kujiamini. Whether ninaenda kuchumbia, naambia Baba Mungu nipe ujasiri nikazungumze na yule dada.
Nafikiri cha kwanza huhitaji kuomba, unahitaji kumfuata tu. Kama ni dada umeshamuona, cha kwanza kumwambia mimi nataka nikuoe. Lakini ninachoweza kukisema mahali hapa, ombea mipango. Sio kuomba upate ujasiri, ombea mipango. Mungu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na niseme kwamba kama alivyosema Yohana, unapopanga jambo hilo ndio liombee. Napanga kuoa, mwambie Mungu umpe sifa za mke unayetaka kumuoa. Sio Mungu akuletee sifa za mke. Wewe unataka kumuoe nani?
Kama mwekundu, wa njano.
Nataka nioe mwekundu, mfupi, mwembamba. Unamwambia Mungu ana elimu hii, unamwambia Mungu, si ndio?
Ndio.
Hata kama ni askari, sema askari wa aina gani? Magereza, polisi, jeshi. Useme. Sio Mungu umwambia niletee askari yupi. Anaweza akakuletea askari mwingine ambaye ni tofauti na mawazo yako. Kwa hiyo ni vizuri ukamweleza Mungu kwamba ninachokitaka, unamweleza Mungu njia zote unazozihitaji. Nataka nijenge nyumba ya vyumba 4 na vyote vitakuwa self. Mnamwambia Mungu, na sebule yangu itakuwa na mita 5 kwa 6. Mungu nisaidie, nitaezeka kwa mabati ya aina fulani. Unamwambia, unachora ramani kwenye kichwa ya kile ambacho utakitekeleza. Kama nilivyosema hapa, vijana wote hawa wana ramani, na sisi tulioko hapa wote tuna ramani ya miaka hata 5 ijayo, lakini unatekelezaje? Ni lazima umwambie Mungu. Kwa hiyo ni jambo jema sana unapoingia kwenye maombi, usiingie ukiwa na giza mbele ya uso wako. Ingia ukiwa na ramani kamili, na Mungu atafanikisha hayo maombi.
Amina. Ninaweza nikafanya vitu gani ili niweze kujiamini kwa haraka haraka tu, vitu vya msingi ambavyo ninaweza nikavifanya ili niweze kujenga tabia ya kujiamini?
Hebu rudia swali.
Vitu gani vya msingi ninaweza kuvifanya ili kujenga tabia ya kujiamini?
Aha. Cha kwanza ni mpango. Unataka kujiamini katika lipi? Mimi nataka kujifunza kuendesha helikopta. Cha kwanza lazima nijue ujasiri wa kwamba nakwenda kuingia kwenye helikopta. Nitaweza kuendesha helikopta? Jibu linakuja ndio. Kwa hiyo ikija ndio, maana yake kwamba unachukua hatua ya kwenda. Hilo ni la kwanza. Kwa hiyo cha kwanza ni mpango. Lakini cha pili, ombea sasa Mungu aweze kukupa ujasiri wa kukabiliana na hicho kitu. Mimi sioni kama kuna zaidi hapo.
Asante sana. Ukiwa hapa na unatamani kuuliza maswali, mimi sitatoa nafasi ya kukupa mic na kuuliza swali. Andika namba ifuatayo: 0746 219677. 0746 219677. Tuma swali lako kwa ujumbe. Nataka nitumie dakika 30 tuwe tumemaliza mambo yote, alafu tuendelee na mambo mengine. Wewe ni mwalimu wa muda mrefu pia wa mambo ambayo yanahusu mafanikio. Na watu wanasema kwamba kuna siri ya mafanikio. Kidunia tunaamini zipo siri za mafanikio, wapo ambao wanaenda kwenye miungu kama ambavyo alisema Mchungaji Albano. Kibiblia, je, kuna siri ya mafanikio ya mwanadamu?
Mafanikio kwanza ni kile kitendo cha kutoka hatua moja kwenda nyingine iliyo njema zaidi kuliko ya kwanza. Ndio mafanikio. Siri ya mafanikio Sijui ni siri, sijui ni utaratibu wa kwenda kufanikiwa. Inategemea na kitu unachotaka kwenda kufanikiwa. Cha kwanza nimesema kwenye kitabu hiki, karibu yote humu nimeandika ni siri ya mafanikio. Kwanza unahitaji kujiamini wewe mwenyewe kwamba naweza nikafanikiwa katika hilo jambo. Lakini cha pili nimesema kwenye kitabu hiki, tatizo lako ni lipi? Kwanza ulijue tatizo ulilonalo. Mimi wakati nakuja hapa nilikuwa na hofu, lakini nikaona aha, kwa hiyo nikiwa na hofu mpaka namaliza kipindi naweza nisijibu vizuri. Kwa hiyo nikajaribu kucontrol ile hofu na kumuomba Mungu hapa anisaidie. Kwa hiyo siri ya kwanza ni kipi unachotakiwa kwenda kukifanikia, ujiamini kwamba unaweza kukifikia. Na baada ya hapo nirudie tena, panga mpango kwa ajili ya kufikia katika eneo lile. Kwa ujumla ni hivyo naweza nikasema, lakini inategemeana. Lakini ujione unaweza kuweza. Kwa hiyo katika siri ya kufanikiwa nimeandika katika kitabu hiki sura ya 41. Sura ya 41 hapa nimesema habari kidogo tu juu ya siri ya mafanikio. Nikasema kwa mfano ukisoma waraka wa 3 wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 nasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo cha kwanza tunachotaka kukiona kama Wakristo, cha kwanza mtu anafanikiwa kwenye roho. Na mafanikio ya kwenye roho yanatoka nje ya mwili, yanaonekana nje, unakuwa umefanikiwa. Kwa hiyo ukitaka kujua siri ya mafanikio nimeandika humu. Unajua kuna vingine nimeviandika, vingine hata mimi mwenyewe nikiviangalia na vishangaa hivi na hiki nilikiandika mimi mwenyewe nakishangaa. Kwa hiyo ukichukua hiki kitabu kama zawadi ya Mungu kwako ukakisoma, nimeandika siri nyingi. Lakini cha kwanza ni mpango, kujiamini, kufanikiwa kwenye roho na kuamini kwamba nitafikia katika hayo malengo.
Asante sana. Mwanafalsafa mmoja aliwahi kusema kwamba fursa huwa zinakuja kama mpira ambao umepotea. Lakini na siri kubwa ya mafanikio katika kitabu chako nilipitia, ukawa umeainisha kwamba ili kuweza kufanikiwa, cha kwanza ni kuweza kutambua fursa. Fursa zinakuja nyingi na zingine zinakuja kama mpira uliopotea. Natambuaje hii ni fursa sahihi na hii sio fursa sahihi katika kuzitumia kuhakikisha ninafikia mafanikio?
Labda nisaidie unaposema mpira uliopotea.
Aha. Tuliokuwa tunacheza mpira uwanjani, naona hujacheza mpira. Kuna mpira unaweza ukapigwa alafu ukaenda upande wa pili polini. Pengine utamkuta mtu kule ataudharau, na kumbe ni mpira wenye thamani.
Okay. Nifundishe kwa mfano katika eneo hili. Labda nipate mtu mmoja. Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mtu unayetaka kufanikiwa. Tunasemea habari ya fursa. Na sijui kama tunaelewa maana ya fursa. Fursa ni ile nafasi ya kufanya jambo. Ile nafasi ya kufanya jambo. Kwa mfano, ukawa nyumbani kwenu ukawa na nafasi ya kwenda kusoma shule. Baba yako anakwambia nenda kasome shule, nitakulipia ada, nitakununulia sketi, nitakulipia na kila kitu, nitakununulia na vitabu. Lakini wewe ukakataa kwenda shule. Maana yake kwamba ulikuwa na fursa ya kwenda shule lakini hukwenda shule. Lakini kuna mwingine ana nafasi ya kwenda shule lakini hana fursa ya kuweza kumsomesha. Mfano, mtu yuko tayari kwenda shule lakini hana mtu wa kumlipia ada. Kwa hiyo ni vitu viwili vinavyoendana. Sasa nije kwenye fursa kama inavyokuwa kwa binadamu. Huyu ni mtu anayetaka kupata mafanikio. Fursa huwa inakaa nyuma yake. Na fursa, wataalamu wengi na wasomi wengi wanaamini haitulii. Maana yake huwa inacheza. Inacheza. Wakati wote inakuwa katika motion. Sijui nanielewa Yohana. Kwa hiyo inapokuwa katika motion, kinachotakiwa kwako ni kugeuka na kuichukua fursa. Unaikumbatia. Inakuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza ukakutana kitu kifuatacho ambacho unaweza ukakuta labda ndicho unachohangaika nacho.
Fursa inapokuwa nyuma yako inakwambia nenda shule, inapiga mark time, niko tayari kukulipia ada, niko tayari kukufanyia kila kitu, na kila jambo linafanyika. Kwa hiyo wewe ni kwenda shule, tupeleka kichwa chako, halafu wewe ukachelewa. Fursa ina tabia ya kuovertake kama gari inakaa mbele na ina mwendo huwezi kuipata. Sijui mnanielewa? Nakuja, kuna watu ambao walipata fursa za kwenda shule lakini walishindwa, sasa hivi wanajuta.